Asanteni sana Wakenya. Naitwa Nuru Okanga. Okay, nitacompete na time kwa sababu pia watu wengi wanataka kuongea. Mimi naitwa hiyo majina yenye umesikia. Natoka huko Kakamega. Pale pale chini kanaitwa Kholera Ward. Hapo chini. Aspirant wa 2027 MCA for Kholera Ward. Na mimi nataka niseme hivi. Hapa saa hii kulingana na Kenya yetu saa hii inafaa tudili na uchaguzi wa 2022 kwanza. Tuwachane na hiyo mambo ya 2027. Yenyewe itajipanga. Ikifika huko 2026, 2025, hawa vinara watakaa kwa table, wenyewe wataelewana. Saa hii tuna focus na mambo ya kutoa Ruto. Baba mahali yako anapiga hesabu ya kutoa Ruto. Wewe kwa hii bunge unaongea mambo ya 2020, 27, ati mara Kalonzo, ati mara nini. Hiyo ujinga tuachane nayo. Tuongee aje Ruto tunamng'oa namna gani? Kwa sababu maisha imepanda, uchumi imepanda, mafuta ndio hiyo iko 211. Mwanamke ambaye ako na gari ya GK anasimama kutuambia ati uchumi ya Kenya, ati mafuta Uganda imepanda na hapa Kenya imepanda, Uganda hawajafanya maandamano. Msichana wa Uganda ameandikwa hapa Eastleigh na 3,000. Anafanya mwaka mmoja, anaenda Uganda, ananunua shamba eka 5. Wewe umefanya 6,000 mwezi mzima, mwaka mzima, hujanunua ng'ombe. Alafu unalinganisha uchumi ya Kenya na uchumi ya Uganda. Huyo mwanamke ni mpumbavu na ni mshenzi na ni malaya. Huwezi linganisha uchumi ya Kenya na Uganda. Hiyo ni kama kutubeba sisi wajinga. Number 2, Moses Kuria leo amekuwa kule Migori. Na unajua Moses Kuria amekuwa na bahati sana. Walikuwa wamengojea ateleze kidogo. Kama angepaka baba mafuta, hiyo podium angemaliza. Lakini amekuwa mjanja, akasema unajua ukienda kwa upinzani lazima umpake mafuta. Number 3, katika kimila ya Mluya, sisi kama Waluya tunaamini ukiona mwanamke anapiga mbinja, mwanamke anapiga pinja kama ya mwanaume atu, huyo mwanamke lazima akuwe mchawi ama akuwe na vitu mbili, ya mwanaume na ya mwanamke. Na tuliona mwanamke mwingine Central anapiga pinja kama mwanaume, huyo lazima awe anakimbia ama ako na mili mbili. Hao ndio Ruto anapigania waoane, wako na mbili. Kwa hivyo bunge ya Jacaranda, sisi tunaomba hivi kuanzia leo na kesho kutwa, mambo ya 2027 tuachane nayo, tufagie hii 2022. Kama baba alishinda kura, wampee haki yake. Raila mahali yako ako na hesabu yake, Ruto atang'olewa namna gani? Wewe unakuja hapa kwanza kudharau Kalonzo, na ukiona Kalonzo baba amembaka hapa, utafanya aje? Utajinyonga? Kwa sababu hawa ni vinara. Kalonzo amesupport Raila for 15 years. Wewe ulikuwa wapi? Ametoa pesa yake, ameongelesha Wakamba. Tuache kudharau Kalonzo kwa hii flow. Kalonzo ni mwanaume, amesimama na Raila miaka 15. Lazima tuheshimu Kalonzo kama kinara, na lazima tuheshimu Wakamba. Wametusupport kwa hiyo muda yote. Mudavadi alijaribu tamu moja, ugali na miguu ikampeleka kwa Ruto.
Wetangula pia.
Sisi lazima kama watu wa hii bunge tupatie vinara wetu heshima, tupatie Kalonzo heshima, tupatie Wajackoyah heshima, tupatie Eugene heshima, tupatie flag bearer wetu ambaye ni Raila Amolo Odinga, tuko chini ya mavuli yake heshima. Mambo ya 2027 tuachane nayo kabisa. Hiyo tuachane nayo, kama mafi kutoka kwa mkundu haiwezi rudi. Hiyo haitawahi rudi, hiyo ni uchafu. Kwa hivyo naomba Mr. Speaker, nikimalizia, kama Raila Odinga mwenyewe watakaa chini waone Kalonzo ndio better, tutapigia Kalonzo, tutampigia. Sisi hatuna neno, kwa sababu Kalonzo amesimama na baba hiyo muda yote, muda na inafaa, si ati tunabembeleza, inafaa kama hii kiti wanaona Raila hawezi kuwa president, wanamwibia kila kitu.
Basi Raila akuje na Kalonzo, tuone wataiba namna gani. Huenda Kalonzo anaweza sema enough is enough, achukue kwa bunduki kama mbaya ni mbaya, kwa sababu Raila Odinga tunamjua ako na roho ya utu, ananyang'anywa anawacha, ananyang'anywa anawacha. Kalonzo anaweza nyang'anywa aseme hapana, twende kwa barabara miaka yote kiumani. Saa hii sasa ndio maandamano ingekuwa imeshika moto juu mafuta imepanda. Nikimalizia Spika, nataka niambie watu wa Murang'a ama watu wa Mount Kenya, msilie mambo ya mafuta sana tafadhali, juu kwenda kwenu ni 30 bob
Na anaregeshewa change.
Na unarudishiwa change, unakula machungwa. Sisi kama Waluhya na Wajaluo tunaenda Western, tukienda saa hii saa 11 utafika saa 11 asubuhi na fare ni 3,000 na tunaenda. Nyinyi mnaenda na 30 bob na muendi. Enda country bus uone ni watu wangapi wamepanga laini wanaenda nyumbani, Waluhya na Wajaka. Nyinyi watu wa Mount Kenya, mvumilieni na hiyo hali na mjaribu kwenda nyumbani. Msio mnakufia hapa Nairobi, mnapelekwa Lang'ata ndio kwenu. Thank you very much.